Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha kupitia YouTube channel yetu. Bana, kwanza kabla ya yote tumshukuru Mungu, yeye ndiye mweza ambaye ametufikisha leo hii siku ya kwanza kabisa katika mwaka wa 2021, it means mwaka 2021. Heri ya mwaka mpya kwa wote ambao mmeuona mwaka mpya. Bana, bila kukuchosha, stori kubwa muda huu katika mitandao ya kijamii, mtu mzima Harmonize ameweza kumposti ambaye alikuwa bosi wake, namzungumzia Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake, na ameandika caption ambayo hata mimi pia nimependa. By the way, ameandika kumwandikia Diamond Platnumz kwamba Diamond ni msanii pekee ambaye aliweza kuiona dhahabu chini ya mchanga. It means Diamond ndo aliweza kumuona Harmonize yeye kama dhahabu, yani kwenye hiyo caption amejifananisha na dhahabu. Bana, Harmonize kwa mara ya kwanza baada ya kuondoka WCB Wasafi ndo ameweza kumposti Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake na kuandika caption ambayo hajawahi kuandika hata siku moja, na imeonekana caption kuwapendeza wengi ikiwemo Shafii TV pamoja na uongozi mzima, kwani tumeona Harmonize ame appreciate the way ambavyo anamfanyia Diamond Platnumz na amesema kwamba bana Diamond Platnumz, basi kaa chini, tulia, kisha usome ujumbe wangu ndipo utaelewa. Bana, lakini kupitia caption ambayo ameposti Harmonize na kumposti Diamond Platnumz katika Instagram page yake, wasanii wengi kama vile Baba Levo, Ray C, Skelzy, Young Lunya wamecomment na wakimsifia Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya kumposti Diamond Platnumz na kuonesha the way ambavyo amemsaidia. Lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize amepata tuzo kibao akiwa WCB Wasafi, hilo halipingiki, na tunajua kwamba Diamond Platnumz amemtafutia connection nyingi hadi leo hii Harmonize anajulikana dunia mzima. Bana, mimi sina mengi sana, so lengo kuu nilikuwa nakuletea updates ambayo inaongelewa sana katika mitandao ya kijamii ambayo yeye ameiposti Harmonize. Bana, niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnaungana nasi, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya updates mpya ambayo tunaidropisha. Lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Bana, mimi ngoja niishie hapa, lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na hii updates ambayo ina make headline, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline. Bana, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV. Bana, bye bye Ivan.